Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, ni hii hapa ni DW24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Rais wa zamani wa Burkina Faso Blaise COMPAORE atasusia kesi dhidi yake inayofunguliwa wiki ijayo kuhusu mauaji ya kiongozi wa mapinduzi Thomas Sankara, mawakili wake wamesema siku ya Alhamis. Rais Blaise COMPAORE hatohudhuria kesi ya kisiasa ambayo imepangwa dhidi yake kwenye mahakama ya kijeshi ya Ouagadougou na sisi hatutokuwepo, mawakili wake wa Burkina Faso na Ufaransa wamesema. Katika kesi hiyo ambayo itafunguliwa siku ya Jumatatu, COMPAORE na wengine 13 wanakabiliwa na msururu wa mashtaka kutokana na kifo cha Sankara mnamo mwaka 1987. Wengi nchini Burkina Faso wanatumai kwamba kesi hiyo itatoa mwanga kuhusu moja ya enzi mbaya za umwagikaji damu katika historia ndefu ya nchi hiyo yenye hali tete. COMPAORE mwenye umri wa miaka 70 alikanusha kila mara tuhuma kwamba aliamrisha mauaji ya Sankara. Sankara alichukua madaraka katika taifa hilo maskini la ukanda wa Sahara mwaka wa 1983 na akabadili jina la nchi mwaka uliofuata kutoka enzi za ukoloni Haute Upper Volta na kuita Burkina Faso, ambayo inamaanisha ardhi ya watu waaminifu. Na kwenye habari nyingine, serikali ya Tanzania imepokea dozi takribani 1,605,000 za chanjo ya COVID-19 aina ya SINOPHRM kutoka nchi ya China, ikiwa ni sehemu ya dozi za msaada za mpango wa COVAX. Chanjo hizo zimepokelewa wakati tayari wa Tanzania takriban 760,962 wamepata chanjo ya Johnson Johnson iliyowasili nchini Julai mwaka huu, ambapo dozi takriban 1,058,400 zilipokelewa. Chanjo hizo za SINOPHRM zitamlazimu mtu kuchanja dozi mbili ndani ya siku 28. Hivyo wajibu ni kukamilisha dozi zote mbili ili kukamilisha kinga kamili dhidi ya ugonjwa huo. Hayo yamesemwa leo siku ya Ijumaa Oktoba 8, 2021 na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima wakati wa mapokezi ya awamu ya pili ya chanjo hizo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere JNIA. Wananchi wameitikia kwa kiwango kikubwa mpaka kufikia jana watu takriban 760,000 sawa na asilimia 70 wamechanja, na tunatarajia mwisho wa wiki ijayo chanjo za Johnson Johnson zitamalizika. Hii imetokana na makamanda mbalimbali na wakuu wa mikoa. Tumejifunza kwamba tunatakiwa kuwapelekea wao. Sasa hatutatarajia kuona kinakwama kitu, mtumie uzoefu huu. Waliochanja wamefanya uamuzi sahihi. Dozi takriban 1,065,000 aina ya SINOPHRM tunatarajia zitamalizika kwa uharaka pia. Mwisho wa kunukuu alichokisema Dr. Gwajima. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama DW24 Swahili.